Kitambulisho hicho kinaashiria kwamba ni wakati wa habari za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu, andamana nami hadi tamati. Na nanga na taarifa kwamba Nelly Jepchirchir na Brenda Chebet walishinda mbio zao za nusu fainali mtawalia na kufuzu kwa fainali ya mbio za mita 800 kwa wanawake wakati wa mbio za majaribio ya kufuzu kwa mashindano ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 uwanjani Nyayo. Wanariadha watakaomaliza katika nafasi mbili za mwanzo watateuliwa kwenye timu ya Kenya itakayowakilisha taifa hili kwenye mashindano haya ya dunia kwa chipukizi yatakayoandaliwa jijini Cali, Colombia kuanzia tarehe 1 hadi 6 mwezi Agosti mwaka huu.
Brenda Chebet aliandikisha muda dakika 2 sekunde 8.28 na kushinda nusu fainali ya mbio za mita 800 mbele ya Janeth Wafula aliyekuwa wa pili katika muda dakika 2 sekunde 18.50, naye Florence Chepkoech akamaliza watatu.
Target yangu kwa finali ni time yenye wamesema ni qualification time and now sasa nimekimbia 2:08 and I'm happy.
Nelly Jepchirchir aliweka muda dakika 2 sekunde 5.71 na kushinda nusu fainali ya pili mbele ya Evelyn Chepkoech na Judith Kemunto waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
My target ni kwenda kurepresent Kenya in Cali, Colombia. Kesho finali na tarajia kwamba nitashinda niende ni represent Kenya in Cali, Colombia.
Jumla ya wanariadha nane walifuzu kwa fainali itakayoandaliwa siku ya Jumamosi. Kwenye mbio za wanaume, Brian Mwangi alishinda nusu fainali katika muda wa dakika 1 sekunde 51.22, nao Collins Kibiwot na Edwin Some wakamaliza nusu fainali hiyo katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Jumla ya fainali 17 katika vitengo 17 zitaandaliwa kesho, huku wanariadha bora wawili katika kila kitengo wakijikatia tiketi kwenye timu ya Kenya itakayoelekea jijini Cali, Colombia kutetea taji ambayo Kenya ilitua ilipoandaa mashindano hayo ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka.